Sasa wewe, sasa mio wanachama au mashabiki wa Simba nishindwe kuofa kile ambacho ninacho kwa sababu naogopa mashabiki wa Simba? Mimi ningekuwa na hela nyingi ningewapa Simba pesa nyingi. Ningekuwa niko na mbuzi ningewapatia Simba mbuzi. Ningekuwa na magari mengi, mfano mpaka sasa hivi mimi na magari hayafiki hata 200. Mimi na magari kama 44 tu.
Hamna.
Kama 44 tu. Lakini sasa mimi ningekuwa na punda ningewapatia Simba punda. Kwa sababu kama kipindi hicho Chama alikuwa anacheza vizuri, lakini pia kama haitoshi Kibu Dennis alikuwa anacheza vizuri na baadhi ya wengine walikuwa wanacheza vizuri. Sasa isingewezekana mimi wakati katika kumpatia mtu motisha nampatia kile ambacho ninacho. Kwa mfano kama sasa hivi nina plani moja, ikitokea Haji Manara akachukuliwa tena na Mo Dewji akaenda kuwa msemaji wa timu langu ambao ni zaidi ya timu, licha ya kwamba imetuangusha hapa nyuma kidogo, na mwisho wa siku imenifanya nilie sana baada ya ndugu yangu rafiki yangu Clatous Chama kuchukuliwa na wale wafuga vyura.
Simba.
Wafuga vyura unajua?
Ni wakina nani wafuga vyura?
Wafuga vyura ni timu ya Yanga. Ikitokea Chama, ikitokea Mo Dewji au ikitokea timu ya Simba wamemrudisha msemaji Manara, mimi kwa kweli nitajitolea kumpatia Manara kila siku asubuhi, nitampatia Manara pesa ya supu shilingi 100,000 kila siku, 100,000. Manara atakuwa analamba shilingi 100,000 kila siku.
Kirudi Simba.
Ikitokea Manara amerudishwa Simba na akawa msemaji wa Simba, wakamtoa yule rafiki yangu Ahmed Ally.
Hello Tanzania, hello Dar es Salaam. Karibuni sana kwenye Kilinge cha Michezo, sehemu ambayo tunazungumza mengi kuwahusu wana michezo na watu mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine ni influencers ambao wengi wanatamani kuwafahamu na habari pia kemkem mnazipata kupitia Kitenge TV. Mimi naitwa Diego. Leo nina moja ya exclusive interview na watu ambao wametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi karibuni. Anafahamika kama Mr. Manguruwe. Kama ulikuwa umfahamu, basi hapa tunakwenda kumjua kiundani yeye ni nani, kwa nini Mr. Manguruwe, anajihusisha vipi na Simba Sports Club na vingi ambavyo natamani kufahamu. Karibu sana tumfahamu. Bana Mr. Manguruwe. Au uko unapanga panga madolari? Naona yuko busy kidogo kupanga panga fedha, fursu. Swala hili likishaisha tutaweka sawa na kwetu tufahamu. Mambo ya riziki haya yanawekwa sawa. Bana Mr. Manguruwe. Tuko busy sana eh? Karibu tuwajenge.
Ndio.
Tuwajenge kidogo sio mama.
Habari.
Swali lakini.
Safi.
Tuko salama.
Niko Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Umenitisha kidogo.
Kwa nini?
Umetuma fursu na paki.
Okay. Nimetoka kufanya biashara yangu.
Sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo.
Nilikuwa nauza wanyama.
Okay.
Nimeuza nguruwe.
Nguruwe.
Nimekuwa ni jambo jema sana.
Okay.
Nimeuza leo, nimeuza vitoto vya nguruwe 44.
44.
44 na leo asubuhi tu.
Asubuhi ya leo tu.
Na kuna bwana mmoja, ni bwana mmoja anaitwa Sambade Moshi. Ametoka kule Moshi kaniungisha. Nashukuru sana. Yeah.
Hivi hii biashara ambayo unaifanya ni biashara ambayo imekupa umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kwa ambaye hana uelewa nayo, inakupa faida kiasi gani biashara ya nguruwe?
Nguruwe mmoja ni shilingi milioni 1 ambaye ni mdogo tu.
Huyo sio mkubwa
Sasa mdogo. Sasa kwa siku mimi watoto ambao huwa wanazaliwa wanazidi watoto 70.
kwa siku.
Kwa sababu angalau wa mama 7 na kuendelea wanazaa watoto. Na nguruwe yeye huwa anazaa watoto 10 mpaka watoto 21. Kwa minimum kabisa huwa anapata watoto 70 kila siku wanazaliwa shambani. Na shambani sasa hivi kuna watoto ni wengi, ni wengi, ni wengi sana.
Idadi yao unayo?
Mpaka sasa hivi na watoto zaidi ya 1400 vitoto tu. Lakini nguruwe ambao wana mimba sasa hivi wako
Tupitie idadi, tupitie idadi. Hii inaitwa kwa mujibu wa takwimu, sio bla bla tu, kwa mujibu wa takwimu.
mpaka sasa hivi nguruwe wenye mimba wako 178.
Okay.
Kwa nguruwe wenye mimba wako 178 wenye mimba.
Wenye mimba.
Ni wengi kweli kweli. Lakini madume mpaka sasa hivi yako mawili. Hayo madume mawili kwa siku yanaweza kutoa dozi kwa majike mpaka 60. Sababu lidume limoja, ukiona nguruwe lidume linatoa povu, ujue ile nguruwe lina wanaita upwi nini?
Bwiru.
Kwa sababu lina upwilu, yani manake linatamani kumpata mama. Yani linatamani kupata nguruwe lijike. Lakini ndio maana mimi huwa nashangaa kwamba inakuwaje mwanaume, yani binadamu, inakuwaje mwanaume anakuwa na mke mmoja? Mimi ni Mkristo lakini sitakuja niwe na mke mmoja milele.
Una wake wangapi Mr. Manguruwe?
Mimi sasa hivi na wake wanne na mpaka sasa hivi nimeachwa na wanawake zaidi ya 16 ni wake.
Wamekukimbia.
Wameniacha kwa sababu ya kuwa busy. Mimi muda wote ni nguruwe. Hata kama naangalia ili komwe ni kama ni yani kama nguruwe. Hayo angalia uso wangu jinsi ulivyokuwa. Ni kama yani kama vile nimegeuka kama nguruwe fulani, kwa sababu muda wote ni nguruwe, muda wote ni nguruwe, muda wote nakaa kwenye manguruwe mpaka nimeweka bembea.
Nguruwe mtupu.
Kuna sehemu fulani ambapo kuna mabanda ambayo ni kwa ajili ya kuzalishia watoto wa nguruwe au kuzalishia wamama. Kila muda wote unakuta nimekaa pale na bembea. Ukiingia kwenye mtandao wangu wa Instagram ambao unaitwa Kijiji cha Nguruwe Project au mtandao wa Mr. Manguruwe, umepita?
Nimepita pale.
Utaona kuna muda fulani nimekaa na bembea na bembea na bembea, lakini nabembea wapi? Nabembea kwenye nguruwe huku na naangalia nguruwe wangu. Mimi hakuna mtu ambaye anapenda nguruwe kuzidi mimi. Hiyo ndio nakwambia.
Tanzania nzima.
Sote dunia nzima hakuna mtu anayezidi kupenda nguruwe.
Duniani.
Mimi nguruwe, miki nguruwe kidogo naweza nikakishika mmoja huku, kingine nishika huku, vingine nishika na nakuwa nina suti yangu lakini nimebeba vinguruwe.
Sio kwamba unapenda nguruwe kwa sababu ni eneo lako la riziki.
Ndio. Niseme tu kwamba mimi tangu niko mtoto nilikuwa naona baba yangu akiwa anachinja nguruwe alafu anaenda kuuza kilabuni. Mimi ni mtu wa Mbeya. Na kama unaona wamama wengi wa kutoka Mbeya wengi wana nini? Wana ile
Umebeba.
we pita hata Dar es Salaam, ukikuta Dar es Salaam, ukuta mdada yote Dar es Salaam ambaye ana hili kubwa.
Niwaambie.
Yaani amebebesha mzigo kutosha kutosha kutosha. Ujue huyo ni mtu wa Mbeya, lakini ni mdada wa Mbeya, ni Mnyakyusa. Lakini ni Mnyakyusa ambaye huwa anakula nyama ya nguruwe. Kwa sababu nyama ya nguruwe kwa mujibu wa utafiti wangu nilikuwa na wafanyakazi wa dada ambao ni wembamba sana, wamekula nyama ya nguruwe siku 28, wengine miezi mitatu. Karibia wote sasa hivi wana dude kubwa sana kiasi kwamba watu wanasema hakuna haja ya kwenda kwenye baadhi ya hospitali za surgery hapa duniani.
Sawa sawa.
Yeah, sure.
Mr. Manguruwe, kuna jambo ambalo lilikupeleka sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Uliwahi kuiofa Simba zawadi ya nguruwe kwenye baadhi ya michezo ukiwa kule Dodoma.
Okay. Ndio. Ndio.
Hii kuna baadhi ya wanasimba wao hawakuipokea vizuri.
Ndio.
Wakati ambapo unaona reaction ya wanasimba, wewe ulipokeaje hii?
Ha! Sasa wewe, sasa mio wanachama au mashabiki wa Simba nishindwe kuofa kile ambacho ninacho kwa sababu naogopa mashabiki wa Simba? Mimi ningekuwa na hela nyingi ningewapa Simba pesa nyingi. Ningekuwa niko na mbuzi ningewapatia Simba mbuzi. Ningekuwa na magari mengi, mfano mpaka sasa hivi mimi na magari hayafiki hata 200. Mimi na magari kama 44 tu.
Amna.
Kama 44 tu. Lakini sasa mimi ningekuwa na punda ningewapatia Simba punda. Kwa sababu kama kipindi hicho Chama alikuwa anacheza vizuri, lakini pia kama haitoshi Kibu Dennis alikuwa anacheza vizuri na baadhi ya wengine walikuwa wanacheza vizuri. Sasa isingewezekana mimi wakati katika kumpatia mtu motisha nampatia kile ambacho ninacho. Kwa mfano kama sasa hivi nina plani moja. Ikitokea Haji Manara akachukuliwa tena na Mo Dewji akaenda kuwa msemaji wa timu langu ambao ni zaidi ya timu, licha ya kwamba imetuangusha hapa nyuma kidogo, na mwisho wa siku imenifanya nilie sana baada ya ndugu yangu rafiki yangu Clatous Chama kuchukuliwa na wale wafuga vyura.
Simba.
Wafuga vyura unajua?
Ni wakina nani wafuga vyura?
Wafuga vyura ni timu ya Yanga. Sasa mimi kitokea siku moja Manara akachukuliwa na Mo Dewji, Yani ambao wanamuita mwekezaji. Ingawaje mimi bado naona mwekezaji, okay, mimi nasema mwekezaji wa naweka kiulizo. Lakini
Kiulizo cha nini?
naweka kiulizo kwa sababu kama we ni mwekezaji wa mzuri wa mpira wa miguu na unaona kabisa kuna kijana anaitwa Aziz Ki alafu unamtolea tu macho, mimi sidhani kama bado utasema mimi ni mwekezaji, mimi ni mwekezaji. Mtu ambaye alitakiwa achukuliwe kwenda pale Simba ni Aziz Ki.
Kwa mngemwacha Chama afu mngemchukua Azizi.
Aziz Ki anamzidi Chama, ingawaje Chama ameniliza na mwisho wa siku mpaka nimechinja nguruwe wanne, nimekula supu na washigaji zangu wa Arusha, tumekula supu pale Mianzini, supu ya nguruwe na ilikuwa ni tamu sana. Niwaambie tu Watanzania na dunia nzima kwamba hakuna supu tamu duniani kama supu ya nguruwe. Supu ya nguruwe ndio supu inayoongoza kwa utamu kuliko supu zote duniani. Mimi ni Mr. Manguruwe nasema hakuna supu tamu kuzidi supu ya nguruwe. Tumekula supu ya nguruwe ya wale ambao walikuwa wakilota Chama pale Mianzini Arusha, watu wakapata wakapagawa jinsi ilivyokuwa tamu supu ya nguruwe. Sasa ikitokea Chama, ikitokea Mo Dewji au ikitokea timu ya Simba wamemrudisha msemaji Manara, mimi kwa kweli nitajitolea kumpatia Manara kila siku asubuhi, nitampatia Manara pesa ya supu shilingi 100,000 kila siku, 100,000. Manara atakuwa analamba shilingi 100,000 kila siku.
Kirudi Simba.
Ikitokea Manara amerudishwa Simba na akawa msemaji wa Simba, wakamtoa yule rafiki yangu Ahmed Ally. Mimi Ahmed Ally kwa kweli simpendi. Ahmed Ally simpendi.
Kwa nini?
Ahmed Ally simpendi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu yeye kuna muda anaamua kusifia timu yangu ya Simba, hata kama imefanya vibaya anasifia, anasifia, anasifia. Na mwisho wa siku kitu ambacho kilinikera zaidi ni pale kuona wale ambao walikuwa wanajaribu kukosoa timu ya Simba wakaitwa na sekretaria ya maadili. Waliitwa na sekretariat ya maadili. Kile kitu mimi kweli kilinikera. Simba ikitaka ipige hatua, ili Simba ipige hatua, mimi Mr. Manguruwe nasema ili Simba ipige hatua, Simba ikubali kukosolewa. Kama Simba haitakubali kukosolewa, yani Simba haifiki popote. Sekretariat ya maadili ya Simba, masuala kwamba mtu akikosoa Simba eti kwa sababu ni mwanachama wa Simba au ni shabiki wa kulialia kama mimi Mr. Manguruwe wa Simba, afa anaitwa kwenye sekretariat ya maadili, huko ni kunyamazisha watu ambao wangekosoa, ambao wangefanya Simba iweze kufika mbali. Ndio nasema hivyo.
Umeeleweka.
Ndio.
Kuna hili la mwisho tumalize. Kuna mahali nilikusikia ukizungumza kwamba